Jeshi la polisi limetoa taarifa kuwa limewafungia leseni za udereva madereva 95 kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwemo kuendesha magari yao kwa mwendo kasi. Hayo yamebainishwa Oktoba 22 mwaka 2024 na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, naibu kamishna wa polisi DCP Ramadhani Ng'anzi alipofanya ziara ya kikazi jijini Mwanza. Akizungumza na madereva, abiria na wananchi katika kituo kikuu cha mabasi Nyegezi Nyamhongolo mkoani humo, DCP Ng'anzi amesema ziara hiyo imelenga kutoa elimu kwa madereva na makundi mengine ya watumiaji wa barabara ili kuzuia ajali zinazoweza kuepukika. DCP Ng'anzi atahakikisha anawachukulia hatua kali za kisheria madereva wote ambao hawatazingatia sheria za usalama barabarani, hususan kwa madereva wanaoendesha gari kwa mwendo kasi na makosa mengine hatarishi. Huku akitaja magari yaliyokamatwa, DCP Ng'anzi amesema magari yaliyokamatwa kwa kukosa taa ni magari 2250, magari 4405 wamekamatwa kwa kuzidisha abiria, magari 30 wamekamatwa kwa abiria kushindwa kufunga mikanda na magari 12,000 yamekamatwa kwa ubovu. Tumekamata madereva walevi zaidi ya 40, tumekamata magari zaidi ya 5,000 kwa kosa la mwendo kasi pamoja na pikipiki zaidi ya 3,000 ambazo dereva na abiria wake hawakuvaa kofia ngumu, amesema DCP Ng'anzi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa usalama barabarani Ferdinand Chacha amesema imekuwa desturi kwa madereva wengi wanapoendesha vyombo vya moto kutumia vilevi na kuchochea ongezeko la ajali kutokea barabarani. Matatizo mengi ni madereva wengi wanakuwa wameshakunywa madawa yao, wengine wamesinzia, wengine huendesha rafu, lakini kwa sababu upo mkakati wa kudhibiti madereva na tabia hizo na kuhakikishia ajali zitapungua, amesema Chacha.
Tumewafungia ndani ya kipindi cha miezi mitatu zaidi ya madereva 95 kwa makosa mbalimbali, lakini wengi wao ni wale ambao wanaenda mwendo kasi. Mwendo kasi ni chanzo kikuu cha ajali za barabarani hapa nchini, na wengine kuyapita magari ya mbele bila kuchukua tahadhari, na wenyewe tukigundua kwamba umefanya hivyo kwa makusudi, lazima tuchukulie hatua ikiwemo kufungia leseni. Na tumesema hawa 95 wako katika orodha yetu au kwenye benki yetu ya madereva wakorofi. Baada ya kutumikia adhabu yao, endapo watarudia, hatutasita kufuta moja kwa moja leseni zao ili wakafanye kazi nyingine, kwa sababu watakuwa hawafai kuendesha magari tena. Lakini operation hapa Mwanza ni mwendelezo tu wa operation ambazo tumekuwa tukienda nazo. Tumekuwa tukitafuta makosa nyakati za usiku, magari ambayo hayana taa za kutosha yamekamatwa zaidi ya magari 2252, magari yaliyozidisha abiria 4405 yamekamatwa, magari ambayo abiria wake walikuwa wafungi mikanda zaidi ya 30 yamekamatwa. Yale magari yaliyofanyiwa ukaguzi umeuliza zaidi ya 12,000 tumeyakamata kutokana na ubovu mbalimbali. Madereva walevi ambao tumewakamata zaidi ya 41, magari ambayo na mwendo kasi yamechukuliwa hatua zaidi ya 5,000, pikipiki ambao hawavai kofia ngumu nchi nzima nchini waliokamatwa zaidi ya 3,000. Lakini kuna idadi ya vyombo vya moto, magari binafsi nimekutajia, magari ya abiria, malori, magari ya serikali 17 yalikamatwa kutokana na kuvunja sheria za aina mbalimbali, lakini bajaji na pikipiki 10,000 na yenyewe tunazizuia kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani.
Matatizo mengi ni madereva. Wengi wanakuwa wametafuna madawa yao, wengine wanasinzia, wengine basi kuendesha rafu, lakini kwa sababu uko mkakati wa kuwadhibiti madereva wa tabia hizo na kuhakikishia ajali zitapungua.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa.
Mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: